Benki ya Maendeleo ya Kilimo wakati huu imeandaa tena mafunzo kwa wakulima, wavuvi pamoja na wafugaji wa kanda ya Ziwa. Kwa sasa hivi tupo Tarime ambapo tupo na vyama vya ushirika ambavyo vinalima kahawa kwa ajili ya kuwapatia mafunzo. Ni kwa nini Benki ya Maendeleo ya Kilimo imeamua kutoa mafunzo kwa wakulima? Kwa sababu tunaamini kwamba kuwawezesha wakulima kwa kuwapatia mitaji au mikopo ni jambo moja na ni jambo zuri ambalo sisi kama TADB tunafanya, lakini vile vile kuwapa tu mikopo pasipokuwa na mafunzo, mwisho wa siku nakuta fedha hizi hazilipiki au zinalipika, lakini wakulima wanakuwa hawana nidhamu ya fedha ya namna gani ya kutumia zile fedha wanazopata kutokana na biashara ili kuweza kuboresha maisha yao, ili kuweza kupata maendeleo katika maisha yao. Ndio maana Benki ya Maendeleo ipo kwa ajili ya kuelimisha namna gani ya kuwa na usimamizi mzuri wa fedha, lakini namna gani ya kuwa na nidhamu ya fedha, vile vile ni jinsi gani nidhamu hii ya fedha itawapelekea wao kuweza kurejesha hii mikopo vizuri kwa uaminifu mzuri, ili benki iendelee kuendelea kuwakopesha wakulima, wafugaji na wavuvi wa maeneo mengine. Wito wangu kwa wakulima, wavuvi pamoja na wafugaji walioko kanda ya Ziwa, Benki ya TADB tupo kanda ya Ziwa, tupo kwa ajili ya kuwahudumia wakulima, na ni wakulima wote wadogo mpaka wakubwa, na sio wakulima peke yake, wadau wote walioko kwenye mnyororo wa thamani. Kwa hiyo mdau yoyote aliyopo kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo, wa uvuvi, wa ufugaji, tunamkaribisha kufika Benki ya Maendeleo ya Kilimo ili aweze kupata huduma kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo, kwa sababu tupo kwa ajili ya kuwahudumia wadau kwenye sekta nzima.
Okay, kwa majina naitwa Samson Siengo, ni afisa maendeleo ya biashara kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo kanda ya Ziwa. Kimsingi tumekuja hapa kwa ajili ya kuwaelimisha wakulima na ni wakulima wa chama kikuu cha msingi WAMACU, kwa maana wakulima wa Mara. Lengo kuu la mafunzo haya ambayo tumekuja kuwafundisha ni kwa ajili ya kuwajengea uwezo kuweza kuhakikisha wanaweza kujisimamia katika usimamizi wa kifedha, kwa maana ya namna gani wanaenda kusimamia mikopo yao iweze kulipika vizuri na waweze kutumia mikopo vizuri, na namna gani pia wanaweza kutumia fedha zao ambazo wanapata kama mauzo ziweze kuwasaidia kuweza kuchagiza kilimo kwa ujumla wake. Kwa kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB tumejikita zaidi kuweza kuona namna gani tunajengea uwezo, tusiwape tu fedha kabla ya kuwafundisha namna gani matumizi ya hizo fedha, namna gani matumizi ya mkopo yanaenda kufanyika, ili mwisho wa siku mkopo uweze kuleta tija na wao waweze kupata tija na mafanikio kupitia huo mkopo. Sasa tumeona zaidi namna gani twende nao, na mwisho wa siku elimu hii inaenda kukava, inaenda kujumuisha mnyororo mzima wa thamani, kwa maana kuanzia mkulima anaanza kuzalisha hadi mtumiaji wa mwisho wa zao. Na ni kipengele kingine cha elimu tunaenda kuitoa siku ya leo. Hisa ni muhimu kwa chama, ili chama kiweze kujiendesha, ili wakulima waweze kujiwekea akiba na mambo mengine, wanahitaji kulipa hisa. Na hizo hisa kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo pia tutaliwekea mkazo na kuweza kuwaelimisha bodi pamoja na watendaji kuweza kila mkulima kuweza kuhakikisha anaweka hisa kwa namna ambavyo wamegawa mpangilio wa hisa uweze kukaa vizuri. Kwa hiyo ni jambo la msingi, ili vyama viweze kusimama, lazima pia hisa iweze kulipwa na baadhi ya michango mingine. Kwa sababu pia hata leo kwenye usimamizi wa fedha tutawafundisha namna ya gharama za mikopo zilivyo. Kwa sababu mwingine anapewa mkopo, hajui kama mkopo una gharama zake, anajua amepewa zawadi, amepewa tu fedha bila ambazo haziwezi kurudishwa. Tuwafundisha kwamba hizi fedha zinarudishwa, lakini zinarudishwa na gharama zake ambazo ni riba.
Kwa majina naitwa Samuel Mara, ni meneja mkuu wa WAMACU. Kwanza kabisa ninatoa pongezi kwa Benki ya Kilimo kwa jambo la kuleta mafunzo kwa wakulima wa kahawa, Tarime na mazao mengine ambayo tunajihusisha nayo. Jambo hili kwanza limeonyesha, limetia hamasa na litaongeza chachu ya ushirikiano kwa wakulima hawa wa maeneo haya ya Mara. Kwa jambo hili kwa kweli tunaipongeza kwanza benki kabisa, mkurugenzi na management yake.
Pamoja pia na serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya Mama Samia kwa kuzidi kutupa chachu, kutia chachu katika maendeleo ya taasisi hii kwenye maeneo ya Mara hapa. Nafikiri hili jambo litainua ari mpya kwa wakulima hao kuendelea kuiona benki hii ni mkombozi kwao na kwa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo hatua hii kwanza hawakutegemea. Huu nafikiri benki inawezaje kukupa mafunzo? Benki kazi yake inaleta fedha ipate fedha, lakini hawa na wao kile wanachokipata wanarudisha. Ni jambo ambalo wakulima wamefurahi. Wengi tuliowasiliana hapa, mimi kama kiongozi wao hapa, kwa kweli wamefurahi sana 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 sana. Na jambo hili litatia hamasa na litaendelea kujenga imani kubwa kwa benki yetu.
Asante. Kwa majina naitwa Samuel Chacha Yason. Ni mkulima lakini natokea kwenye AMCOS ya Nyantira ambayo inajihusisha na kilimo cha kahawa na kukusanya mazao mengine ya kibiashara. Haya mafunzo naona yatatusaidia kwanza kabisa ni kujiendeleza mimi mwenyewe binafsi, lakini pia ni kupanua wigo kiasi kwamba niweze hata kupata mkopo ili niweze kuinua kipato changu. Na washauri wakulima wenzangu tujiunge, maana tumejifunza kwamba benki haiwezi kuja kwa mtu mmoja mmoja kirahisi kivile, lakini tukijiunga vikundi au AMCOS, benki inaweza ikatufikia kiurahisi.
Mafunzo niliyopata yatanisaidia kwa sababu nimepata mafunzo mazuri, yatanisaidia kuendeleza kilimo na kusaidia wanachama ambao wako Goronga. Nitawafundisha namna ya kulima na namna ya kuendeleza mashamba yao ili yapate faida nyingi, ili unapopata kahawa nyingi na utapata fedha kiuchumi, utajisaidia sana. Mimi najihusisha na kilimo cha kahawa, nina heka 1.5 na mahindi na ndizi na miparachichi nina 120. Kwa hiyo ninajihusisha na kilimo sana.
Tuna mikopo ya aina tofauti tofauti. Tuna mikopo tunasema kwa ajili ya mikopo ya msimu. Mikopo ya msimu ambayo pia ni mikopo ambayo kwa vyama vya ushirika au vyama vikuu unakuta vinanunua mazao kutoka kwa wanachama. Kwa hiyo tunawawezesha ili waweze kununua yale mazao kwa wakati, lakini na kuwalipa wakulima kwa wakati. Tuna mikopo ya pembejeo, kununua pembejeo za kilimo kama vile mbegu, viuatilifu mbalimbali ambavyo vinahitajika kwenye kilimo. Lakini tuna mikopo vile vile ya vifaa vya kilimo. Tunahitaji matrekta, sehemu zingine wanahitaji combine harvesters, tunahitaji mashine za kuchakata mazao ya kilimo. Benki ya Maendeleo ya Kilimo inaweza pia ukapatiwa mkopo kwa ajili ya vifaa hivyo. Na mikopo mingine ya aina tofauti tofauti. Tuna mikopo kwa ajili ya taasisi zingine za kifedha ambazo zinaenda kukopesha kwenye kilimo, lakini tuna mikopo shirikishi ambazo tunashirikiana na mabenki mengine. Lakini hatujaishia hapo. Benki ya Maendeleo ya Kilimo vile vile inafanya kazi na taasisi zingine za kifedha, mabenki mengine. Kwa hiyo tuna mkataba, tuna makubaliano na taasisi za kifedha ambazo zinatoa dhamana kwa wakulima wadogo. Tuna mfuko wetu ambao tunauita kwamba ni mfuko wa dhamana kwa wakulima wadogo. Kwa hiyo hata wale wakulima mmoja mmoja wanaweza kupata dhamana kwenye taasisi hizo. Tunasema kwamba sisi tunaona kilimo, mfumo wetu wa kuapproach kilimo ni jumuishi, kwa maana ya kwamba wadau wote kwenye sekta ya kilimo, wale watu wote ambao wako kwenye mnyororo wa thamani wa shughuli za kilimo wanaweza kukopesheka, kwa maana ya kuanzia mzalishaji ambaye ni mkulima, anayeongeza thamani, anayesafirisha. Kwa hiyo wadau wote ambao wapo kwenye mnyororo wa thamani wa shughuli za kilimo wanaweza kukopeshwa na TADB.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.